Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, sehemu ya kukutania ni sehemu moja tu hapa hapa. Unatakiwa kusubscribe, like, comment na share kwa wale ambao hawajui na wao wajue. Mbele yako ni Malaika wa Simba, anaonekana amechoka hoi bin Taaban baada ya kupata sare nyingine tena ndani ya klabu bingwa dhidi ya Esperance de Tunisia. Malaika, hali yako?
Nalia,
Pole
nalia, nalia,
pole sana, pole.
Simba inaniumiza.
Malaika, ni mechi ya nne, mzunguko wa nne ndani ya klabu bingwa, una pointi moja, mechi nne, hali ni tete mpaka wahenga wenyewe wanashangaa nini kinatokea ndani ya Simba Sports Club.
Ila katika engo ya wahenga hapo mwandishi kidogo umekosea. Wahenga kwenye upande wa Simba hawakosei, yaani kwamba hawashangai, kwa sababu wenyewe wote wa Simba ni wahenga.
Wote wa Simba wahenga kivipi?
Ni wahenga, Viongozi wa Simba mpaka wanachama wote wa Simba Sports Club ni wahenga. Kwa hiyo kinachotokea na kuendelea, wao hawashangai. Light ingekuwa kuna mgawanyiko, wahenga wangeshangaa, lakini yote ambayo ndio klabu ya Simba, wahenga kwao ni sawa tu. Kwa hiyo labda wewe ndio unashangaa, lakini msiamini kama wahenga wanashangaa.
Bwana Malaika, unahisi ni wapi Simba Sports Club wanapokosea mpaka kufanya vibaya namna hii?
Ah, Simba akosei, Simba hajakosea. Simba anafanya vizuri na Simba miongoni mwa timu ambayo tunapata wakati tuliko nao tuendelee kuifanyaje, kuipambania, na sio Simba peke yake, na pia tunapaswa kumpongeza mpaka kiongozi wetu Mangungu, sawa, kwa matokeo mazuri katika klabu ya Simba yanaendelea. Kwa hiyo sioni kama Simba yakosea, Simba yakosea.
Kwa hiyo Malaika, unataka kusema matokeo haya ambayo yanatokea ndani ya wekundu wa Msimbazi, nyie mmeridhika nayo?
Sisi wote tumeridhika, yaani kuanzia wanachama, mashabiki wa Simba wote tumeridhika, viongozi wote tumeridhika, na tunaona matokeo tu ya kawaida kwetu, hayatuumizi, hayatukwazi, yani ni matokeo, ni burudani, twajisikia la
Ndio kusema kwamba mmezoea.
Na maana nimesema hatuumii. Ni yule mtu ambaye anaumia ni mtu ambaye aliyeanza, sisi Simba hatujaanza.
Sasa bwana, kama Malaika hamuumii na mmeridhika na matokeo, nini kilichotokea jana pale taharuki na mwenyekiti kushikwa shati?
Ah, sasa hiyo ni miemko tu ya wanachama, yani kwa mashabiki mmoja mmoja, sawa.
Hapo furaha yenyewe.
Yani miemko ambayo unajua Waswahili wanasema kwamba ni furaha ikizidi inaleta maumivu, na ukiona kwa jirani yako anafurahi sana, hajiandae kuwa na majonzi. Sasa ile ni furaha ilikuwa imezidi, na mwisho wa siku wakaenda kumshika shati Mangungu. Lakini mimi naamini mashabiki wa Simba tuna furaha kubwa sana, yaani Simba tunafurahi sana, yaani mioyo yetu iko safi, iko smart kuona mwendelezo wa Simba wa kufungwa mechi tatu, kusare mechi moja, katika ubingwa tuna pointi moja mechi nne, tumetolewa kwa aibu sawa. Mashabiki wapo kimya na wanachama wapo kimya, kwa maana yake nini? Na viongozi hawazungumzii. Sasa mwandishi, ukiniambia kwamba ninaionaje mimi nikiongea inaonekana mimi msaliti kwa klabu ya Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kukaa kwao kimya ina maana wameridhika na matokeo.
Sasa siku zote mwandishi, wewe unaona kabisa mwanao anakosea, mwanao anakosea, bado upo kimya, unapewa taarifa na majirani zako, bwana mwanao ni mwizi. Kama mwanao anajiuza, mwanao hawezi kujiuza, anajiuza, upo kimya. Tafsiri yake mpaka baba umeridhika kwamba mtoto wako akajiuze. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Simba, viongozi wa Simba wao wameridhika na wamekubali, wametulia sawa, kwamba matokeo na mwenendo wa Simba kwa wameupokea vizuri.
Lakini baadhi ya mashabiki wa mnyama wanasema kwamba ile mechi ya jana ilichezwa nje ya uwanja, yaani nguvu za giza zilitumika kuchezea mechi ile, ndio maana Simba dakika za jioni akachomolewa goli zote mbili na Almanusra akataka kufungwa kabisa.
Ah, labda sielewi, labda niwakumbushe tu ambao hawa wanalalamika. Wameanza kulalamika sio mechi ya jana, wameanza kulalamika mechi ya dabi ya Mzizima, kama mnakumbuka. Sawa, tunakuja kufunga dakika jioni, watu wanalalamika, mashabiki wanalalamika, wamesema kwamba kuna ushirikina, uwanja wachezewa, Simba tunachezewa.
Tukaenda kulalamika tena kwenye mechi ya Atletico Petro hapa hapa stadium hapa tunafungwa, sawa. Lakini pia bado tumeenda Amani, sawa, tumecheza na hawa wa Mzizima Dabi ya Azam, watu wanalalamika. Sasa sisi kila mechi tunalalamika tu, tunachezewa, tunachezewa, tunachezewa. Sasa kama mashabiki wanalalamika tunachezewa na viongozi hapo kimya, wametulia, maana yake nini? Mimi sitaki mwandishi wa habari leo kunichosha. Simba ilipofikia, sitaki kuumiza sana koo langu. Nilishatoa yangu ya moyoni, nilishawaeleza sana mashabiki wa Simba njia gani ya kufanya ili kuinusuru Simba, lakini mashabiki nao pia wametulia, wamekuwa baridi. Kwa hiyo kama ni hivyo basi tukae kimya, tuione Simba kama ndio Simba kufa, bora basi ife tu, maana tumeshakubali.
Unakubalije Simba ife na wakati bado mnaendelea kuishabikia na kwenda uwanjani?
Sasa kama kuna baadhi ya influencers wa Simba wao wanasema kwamba matokeo ya Simba ya jana yaliyotokea ni miongoni tu mwa mchezo wa mpira wa miguu, miongoni mwa football.
Lakini ni makosa tu yalifanyika na wakadhibiwa.
Na ndio maana nimesema kwamba shida sio mimi, mimi hata nikikataa, lakini bado wako watu wanasema jana ni matokeo. Kwa hiyo Simba tumezoea, yaani sasa hivi Simba tumezoea. Unajua katika haya maisha tunaishi, Simba sasa hivi ni sawa tuna taulo la nini, yaani taulo la nini, taulo zile za hotelini. Taulo za hotelini, kila anayekula chakula akinawa bali kumaliza pale aenda kujifutia. Taulo zile hazina limit kwamba wangapi wafutie. Kwa hiyo sasa aliye Simba ndio ni sana taulo la hotelini. Kwa hiyo kila timu ikihitaji kuchukua pointi tatu kwa Simba, kila timu ikihitaji kuchukua pointi tatu inachukua kwa Simba. Na ninatamani sana mechi tukikutana na Christina Wagama, na yule dada sasa ana hamu sana sisi hawa TRA tukikutana nao ni lazima TRA sisi watatufunga.
Lazima
TRA watatufunga.
Kwa nataka kusema bwana Malaika, umekata tamaa kote kote, klabu bingwa pamoja na NBC Premier League.
NBC hatuwezi kuwa na matokeo yote, hatuwezi kuwa na ushindi wowote, hatuwezi kuwa mabingwa msimu huu. Tunaenda kukosa tena ubingwa msimu huu wa tano mfululizo, na Yanga Africa anaenda kuandika historia nyingine ya kuchukua mfululizo mara tano NBC. Yanga anaandika historia, na sio tu kuandika historia tu, anaandika historia na pia kutufunga. Yaani anachukua mara tano na anaandika historia, ndio timu pekee Yanga katika miongoni mwa timu ambayo sasa hivi akiulizwa kukutana, yani Yanga akiambiwa unachagua nini, kukutana kucheza na TRA na kutana kucheza na Simba, ni timu ipi kwako unaona ni rahisi? Yanga atakwambia ni Simba.
Acha basi Malaika.
Wallahi nakwambia.
Atasema
Yanga atakwambia ni Simba. Na hata hapo leo hii mwambie Ally Kamwe, kati ya TRA na Simba ipi timu ngumu kwao? Watakwambia ni TRA ndio timu ngumu.
Acha basi.
Wallahi nakwambia.
Shida ni nini ndani ya wekundu wa Msimbazi Sports Club? Timu iliyokuwa tishio ndani ya Afrika na kushika nambari 5, hatimaye imekuwa kama paka sasa hivi, kila mtu anaipiga tu anavyotaka.
Hakuna shida, si viongozi wamesema hakuna shida. Mangungu amesema hii timu haina shida. Wanafanya usajili, wamemtoa makocha Fadlu, wakamleta Pantev, wamemtoa Pantev, wameleta Saidi, sio mkono mchekeshaji. Sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba tuna kocha Kitambi. Sawa, yuko hapa na tunafanya usajili, tumewafanya usajili wa wachezaji 6. Kwa hiyo sisi Simba haina shida. Wanakuambia kwamba hichi ni wakati tu, kama ni kipindi cha mpito. Wenye viongozi anasema kwamba kila timu duniani ina nyakati huwa zinatakiwa kupitia. Kwa hiyo hizi ni nyakati za Simba wanapitia. Kwa hiyo matokeo mabaya ya Simba tusiumie na watu tusifadhaike, tujue tu ni matokeo na pia nyakati za Simba tunapitia. Kwa hiyo na mimi nawaunga mkono kama wao hawaumii, mashabiki na pia tupo kimya. Mimi ni nani? Mimi ni kenge mmoja tu ambaye sina hata mabawa.
Maana siku zote kenge kazi yake ni kufuata mamba nyuma, na Simba sasa hivi saa tuna kenge.
Simba amekuwa
saa tuna kenge, mamba ni Yanga, Simba ni kenge.
Acha basi.
Sasa kama Simba kama kila siku Yanga anatufunga, sasa sisi tunazungumza nini?
Kwa hiyo mmekubali?
Na sisi tushakubali, yaani sisi tushakubali Simba ni mkia.
Shukrani sana Malaika.
Asante.